Huyu mtu anatakiwa aijue kweli. Kweli ndiyo inayoweza kumweka huru. Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini katika Yohana sura ya 8:31 na 32, aliwaambia ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kinachomweka mtu huru ni kuifahamu kweli, kujua yale Yesu aliyokufanyia, kujua yale Yesu aliyokutendea, kujua nini Yesu Kristo alichokifanya, kujua gharama Yesu Kristo aliyoilipa kwa damu yake. Vile unavyofahamu, ule ufahamu ndio unaotakiwa uukiri kwenye ulimwengu wa roho, ukiri kwenye maisha yako, ukiri kwenye kazi zako, kila mahali. Ule ufahamu ni kweli inayokuweka huru. Unapokombolewa tayari na Bwana Yesu, kinachofuata ni wewe kutembea katika kweli ya Mungu. Kila siku kaa katika neno, uifahamu kweli. Ukifahamu kweli, utajua haki zako, utajua kwamba yeye ni mwana wa Mungu, wewe ni mrithi wa Mungu, na kama ni mrithi wa Mungu, yote aliyo nayo Baba ni yako. Kwa maana hiyo mambo yote unayapokea kwa urithi. Unapokea uzima milele kwa urithi, unapokea baraka kwa urithi, unapokea kila kitu kwa urithi. Hata ufalme wa Mungu ni kwa urithi, kwa sababu wewe umekuwa mwana wa Mungu, wewe ni mrithi wa Mungu. Kwa maana hiyo baraka kwako wewe ni kwa urithi. Agano la Kale alisema utabarikiwa, lakini Agano Jipya amesema mmekwisha kubarikiwa, sawa sawa na Waefeso sura ya 1 mstari ule wa 3. Anasema ya kwamba katika Yesu Kristo sisi tumebarikiwa, ndani ya Yesu Kristo tumebarikiwa. Anasemaje? Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni. Kumbuka ni baraka zote, alisema aliyetubariki, sio atakayetubariki tukifanya kitu, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Maanake tumekwisha kubarikiwa tunapomwamini Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kazi yetu ni kudhihirisha zile baraka tulizopewa katika ulimwengu wa roho, tunazileta katika ulimwengu wa damu na nyama. Tunazifanya zile baraka ambazo tumepewa tuzilete katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini huwezi ukazijua kama huijui kweli ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima macho yako yaweze kutiwa ile nuru ya Mungu upate kuona ya kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtakatifu wa Mungu, wewe umekombolewa, wewe umewekwa huru, wewe umewekwa huru. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna laana ya ukoo. Watu wengi wanasimama wanasema mimi nataka kujikomboa kwenye laana ya ukoo, nataka kujikomboa kwenye laana ya nini? Hapana, unapompokea Yesu Kristo anasema unakuwa kiumbe kipya. Biblia inasema katika ile waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 5 mstari wa 17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mambo yote ya kale yamepita kwako, pamoja na laana za ukoo, pamoja na mambo mbalimbali ambayo waliyafanya babu zako, baba zako na wengine, yote yamepita. Ndio maana ya kukombolewa, maana yake ulishanunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Wewe na dhambi zako umesamehewa, wewe umesamehewa na umeanzishiwa familia nyingine ya Mungu, kwa sababu wewe unaitwa kiumbe kipya ndani ya familia ya Mungu. Mambo yote ya kale yamepita, acha kuyakumbuka mambo ya kale, acha kutembea na mambo ya kale. Wewe umeshakombolewa, huhitaji kwenda mahali kutoa hela yako kwa ajili ya kupatiwa ukombozi. Huhitaji kwenda mahali kutoa fedha zako kwa ajili ya kuambiwa wewe umefungwa, inabidi ukombolewe. Kama kuna mahali umefungwa, basi umefungwa kwa sababu wewe hauna ufahamu. Lakini kama umeokoka, wewe jua ya kwamba ukombozi umeshafanywa wakati ulipompokea Yesu Kristo. Unachotakiwa kukifanya ni kukaa katika neno la Mungu ili uifahamu kweli, kweli ikuweke huru. Kumbuka kweli ndio inayokuelezea haki zako, inakuambia kwamba wewe ni mrithi kwa Mungu. Kama ni mrithi kwa Mungu, lazima ujue mambo ambayo unatakiwa kurithi, ambayo hayo yote yameandikwa katika neno la Mungu. Kila siku ukikaa katika neno la Mungu unaifahamu kweli, na kweli inakuweka huru. Hivyo unajua ya kwamba umekombolewa, wala huhitaji mtu akwambie ili ukombolewe lazima utoe mbuzi, lazima utoe kondoo, lazima utoe milioni 1. Hapana, hakuna hicho kitu. Biblia ishakataa kwamba hatukombolewi kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, bali tumekombolewa kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo, yaani damu ya Kristo. Hiyo ndio damu iliyotukomboa, na katika hiyo tunao ukombozi wetu, na huo ukombozi ni nini? Msamaha wa dhambi. Tumeshasamehewa kama tumemwamini Yesu Kristo. Tumeshaokolewa kwa sababu yeye anaitwa mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Ametukomboa, ametuweka huru ili tuendelee kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kila wakati mtangazie shetani, tangazia mapepo, tangazia nguvu za giza, tangazia ukoo, tangazia kila kitu ya kwamba wewe huhitaji kukombolewa, bali wewe umekwisha kukombolewa. Na kwa kuwa umekwisha kukombolewa, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mrithi wa Mungu. Kama Yesu Kristo Katika sehemu ya urithi kuna baraka, basi baraka ni fungu lako, kwa sababu Warumi 8:16 inasema ya kwamba Roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu, anasema kwamba sisi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Maana yake sisi sehemu yetu iko katika urithi wa Yesu Kristo, tunarithi pamoja na Yesu Kristo, na huo urithi sio urithi wa giza, sawa sana Wakolosai 1:12 inayosema ya kwamba tumepokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Maana yake urithi wetu uko katika nuru. Ule urithi wa nguvu za giza, urithi wa mizimu, urithi wa kuzimu, urithi wa ukoo ambao haujaokoka, huo sio urithi wetu. Urithi wetu uko katika nuru, kwa kuwa tumefanywa kuwa warithi wa Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu iliyotukomboa. Hivyo tunapompokea Yesu, tunapomwamini Yesu Kristo, tunakuwa tumeokoka, na kama tumeokoka tumekombolewa. Baada ya hapo tunatakiwa tukae katika neno ili tuifahamu kweli, ili hiyo kweli ituweke huru. Kila siku tunapoifahamu kweli, kweli inatuweka huru. Hiyo ndio kazi tunayoifanya watu tuliookoka. Kila siku tukae katika neno, tujifunze neno na tukae katika hilo neno ili tuweze kuifahamu kweli. Tukishaifahamu hiyo kweli, tunaitangaza kwa vinywa vyetu. Hayo ndio maombi yetu, kwamba tunaijua kweli katika neno la Mungu, tunaiamini kwa mioyo yetu, halafu tunaitangaza kwa vinywa vyetu. Kila wakati tunaitangaza kwa vinywa vyetu, tunaitangaza. Kama kuna mambo hayaendi vizuri, tunayatangazia kweli ya Mungu. Yesu alisema mkiwa na imani kiasi cha chembe haradali, mtauambia mlima huu ng'oka ukatupwe kule, nao ukawatii. Kwa maana hiyo, kumbe tunayaambia matatizo, tunayaambia majaribu, tunaziambia changamoto, tunaambia shida zilizoko katika familia, tunaambia mambo yaliyoko katika ndoa zetu, yaliyoko katika kazi zetu, tunayaeleza. Maombi yetu ni kuzungumza na mambo yaliyoshindikana, mambo ambayo ni magumu. Tunapoyatamkia, tunatamka kwa kuwa tuna mamlaka ya Mungu kama warithi na watawala wa Mungu. Tunapoyatamkia yanatii. Kwa nini yanatii? Kwa sababu sisi tumepewa kibali cha kuweza kuwa wana wa Mungu na warithi wa Mungu, na tumepewa mamlaka ya kuweza kutangaza, na chochote tunachotangaza kinakuwa. Kwa sababu hiyo umekombolewa, na kama umekombolewa, jua haki zako, tangaza katika kila kitu ambacho unaona hakiendi vizuri, kitangazie, kielezee, kielezee mambo yako, kielezee unataka nini, kielezee ile mipango ambayo wewe unaitaka. Halafu kama kuna upinzani, endelea kukemea. Unapokemea, unaruhusu malaika watakatifu wa Mungu wanaenda wanafanya vita na kila kitu kinachokuzuia. Baada ya hapo, unaona njia zako zinafunguka, maisha yako yanaenda vizuri. Huhitaji kutoa kitu ili ukombolewe, lakini baada ya hapo unahitaji kumshukuru Mungu. Biblia inasema toleo zuri, inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu umpenda yeye atoe kwa moyo mkunjufu. Maana yake hiyo inatuweka tu huru kabisa moja kwa moja ya kwamba ni kwa kupenda. Kwa nini kwa kupenda? Kwa sababu ukishaokoka kila kitu kinakosa thamani. We mwenyewe utajikuta tu ya kwamba unawiwa kumtolea Mungu. Unamtolea Mungu nini? Shukrani. Mtolee Mungu shukrani kwamba asante kwa kunikomboa. Sio kwamba unamtolea ili akukomboe. Unamwambia asante kwa kunikomboa, na kwa sababu umenikomboa, kila kitu ulichonipa mimi ninaweza kutoa, kwa sababu mimi nisingeweza kujikomboa kwa vitu hivi, bali wewe Bwana ulinikomboa, na kwa sababu hiyo hakuna kitu chenye thamani zaidi yako. Kwa hiyo ninaweza nikakutolea chochote maadamu kinahitajika katika kazi yako, kinahitajika katika mapenzi yako, ili niweze kutembea katika kweli yako. Kwa hiyo unamshukuru Mungu. Hiyo ndio sadaka nzuri, hiyo ndio sadaka nzuri, lakini sio ile ya kusema ninatoa ili nikombolewe. Umeshakombolewa kwa sababu damu ya Yesu pekee ndio inayokukomboa. Mungu akubariki sana. Hongera kwa kufuatilia somo hili muhimu. Uzidi kubarikiwa na neema ya Mungu endelee kukutawala. Amen.